Misa ya leo kusema shukrani Mungu kwa maisha yetu, na pia tunasema uturumie kwa dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani
Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kutumikia, maana kama tunatumikia daima wewe, Muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Mithali. Mke mwema ni nani awezaye kumpata? Thamani yake ni bora kupita lulu. Moyo wa mumewe humwamini, wala hakosi kupata faida kwake. Humtendea mambo mazuri, si maovu, siku zote za maisha yake. Anajipatia sufu na kitani, anafanya kazi kwa mikono radhi. Hutia mkono wake kusokota uzi, vidole vyake kushika pia. Huwasaidia maskini na hunyosha mikono yake kuwasaidia wahitaji. Urembo ni udanganyifu, uzuri ni upuuzi. Mwanamke anayemcha Bwana ndiye anayestahili kusifiwa. Mtukuzeni kwa ajili ya mapato ya kazi yake, na huko malangoni matendo yake yatangaze sifa zake. Neno la Bwana.
Kwa zaburi kiitikio mtaitikia, heri kila mtu amchaye Bwana. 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 Heri kila mtu
Somo katika barua ya kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu zangu, hamna haja kuwasikia juu ya wakati na saa, maana wenyewe mmejua barabara kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwizi usiku. Wakati watu wasemapo, sasa tuna amani na salama, ndipo uharibifu unaowapata kwa ghafla, kama uchungu upatavyo mjamzito, na wala hawataweza kuepa. Lakini nanyi ndugu, hamuishi gizani, kwa hiyo siku ile hawezi kuwastua ghafla kama mwizi. Maana nanyi nyote mmekuwa wana wa mwanga na wana wa mchana. Hatuna shirika na usiku wala na giza. Kwa hiyo tusilale usingizini kama wengine, bali tukesheni na kuwa na kiasi. Neno la Bwana. Simama kwa shangilio. Dumuni ndani yangu, nami ndani yenu, asema Bwana. Adumuye ndani yangu, huyo huzaa matunda mengi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano huu. Itakuwa hivi, ni kama mtu aliyetaka kusafiri ugenini, akawaita watumishi wake, akawakabidhi mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na moja talanta 2, na moja talanta 1, kila moja kwa kadiri ya uwezo wake. Kisha akasafiri. Mara yule alipokea talanta 5 akaenda akazifanya biashara, akachuma faida talanta nyingine 5. Kadhalika yule alipokea 2 akachuma faida ya nyingine 2. Lakini yule alipokea 1 alikwenda akachimba shimo, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu, bwana wa watumishi wale akaja akafanya hesabu nao. Akaja yule alipokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, ulinikabidhi talanta 5. Tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akawaambia, vyema mtumishi mwema na mwaminifu, Kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kisha akaja yule alipokea talanta mbili, akasema, Bwana, ulinibadili talanta mbili, tazama, nimepata faida ya talanta nyingine mbili. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumishi mwema na mwaminifu, kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kisha akaja yule alipokea talanta moja, akasema, Bwana, nilijua kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi katika hofu nikaenda nikaificha talanta udongoni. Hapa unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akawaambia, wewe mtumishi mbaya tena mvivu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha zangu kwa watu wa benki, na wakati wa kurudi nikalipata iliyo yangu na faida yake pia. Haya, chukueni talanta yake mkampe yule mwenye talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anyiwa. Na mtumishi asiye na thamani mtupeni nje gizani, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Injili ya Bwana. Sisi ni katika Jumapili ya 33 ya mwaka. Maana yake sisi ni karibu kumaliza mwaka wa liturujia ya Kanisa Katoliki. Na Jumapili ijao tunafanya sherehe ya Kristo ufalme wa ulimwengu. Na masomo tunasikia these last 3 Sundays ni masomo juu tunasema namna hiyo, ufunuo, revelation, apocalypse. Kwa nini? Kwa sababu kama miaka ya liturujia inaenda kumaliza, pia sisi tunafanya nini? Tunatafakari juu ya kitu moja, maisha ya wakati ujao. In Africa, a special way, hapa Rendille, Samburu, Gabra, Borana, ni ngumu kidogo kutumia the verb future, wakati ujao, na pia kufikiria wakati ujao. Ni mfano very easy. Mwaka mmoja hakuna shule, sivyo? Sasa kama Mungu akipenda, mwaka ujao 2021 tutaenda kwa shule. Na wakati tunaenda kwa shule tutaanza kulia, hakuna pesa, kwa sababu mwaka huu hakuna kufikiria wakati ujao. Na wakati mwingine sisi kama Wakristo tunafikiria kwa maisha hapa duniani tu. Sisi tunaishi kama kuku tu, siku After siku bila kufikiria wakati ujao. Na masomo ya leo yamesaidia sisi kufikiria maisha ya wakati ujao na namna gani tuishi maisha hapa duniani, kufanya nini? Kuenda kwa maisha ya milele. Namna gani tunatayarisha maisha ya milele? Kwa sababu kuna mtu anajua siku gani Mungu atafika hapa duniani. Michael, unajua siku gani Yesu atakuja hapa duniani? Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu. Pia Waislamu, kama wewe unaenda kusoma Koran, sura ya mwisho, karibu ya mwisho ya Koran, inaandika namna hiyo. Yesu siku ya mwisho atakuja yeye mwenyewe atafanya judgment. Na nani anajua siku gani Yesu atakuja? Hakuna mtu anajua. Alafu kama hakuna mtu anajua, namna gani tunatayarisha siku ile? Katika somo la pili tumesikia Mtakatifu Paulo amesema kama mama ni karibu kujifungua kuzaa mtoto, yeye hajui saa. Blue, wewe unajua siku ile umezaa watoto wako, umejifungua, unajua labda ni karibu, lakini siku saa hawezekani kujua, labda ni karibu, unaenda. Alafu mama anafanya nini? Anatayarisha, labda anatayarisha mali kidogo, labda anatayarisha nguo, labda anafanya sijui kitu gani, kama ni kwa mali tofauti, kama ni mtoto wa kwanza ni mvulana, baba anaenda kwa tabako, anaitwa the other one, wanafanya sherehe na so on. Tunatayarisha, sio? Na siku ile ya mwisho ya maisha yetu, maana yake na pia tuna open kwa maisha ya wakati ujao. Tunatayarisha namna gani? Paulo anasema jifunza, kwa maana ni karibu kufanya nini? Kujifungua. Hii ni mfano. Na katika Injili ya leo tumesikia Bwana moja. Huyu Bwana ni nani? Raja. Bwana huyu ni nani? Ernesto. Bwana huyu ni nani? Huyu ni Yesu, ni Mungu. Na walikuwa watu watatu, sivyo? Moja amepata talanta ngapi? Talanta ngapi? 5. Another one amepata talanta ngapi? 2. Moja pia talanta 1. Na Bwana amesema, mimi ninaenda kusafiri, chukua talanta hizo. Sasa talanta ni nini? Ni pesa? Ni nini talanta? Talanta ni maisha yetu. Mungu siku ile tumekuja hapa duniani ameweka katika maisha yetu, amesema, oh, chukua maisha hii ni yako. Sasa fanya maisha yako, ishi maisha yako. Hiyo ni muhimu sana. Na ni wale wanalia kila wakati, wanasema mimi talanta gani? Hakuna talanta. Uongo. Kila mtu amepata talanta. Kila mtu, hakuna mtu hapa duniani hakuna talanta. Kila mtu, pia kama mtu amezaliwa bila mkono, bila miguu, katika ulimwengu ni mfano mtu wanachora kwa mdomo na wanachora picture mzuri sana, beautiful, kwa mdomo tu. Hii ni talanta, labda kuna mkono, labda kuna miguu, lakini umepata talanta yako, Umepata maisha yako. Na Mungu atakuja atasema, wewe umepata talanta hii, umefanya nini? Hiyo ni talanta. Maisha yetu. Na siku ile tutaenda mbele ya Mungu, Mungu atauliza swali moja tu kwa Father Paulo, kwa wewe, kwa kila mtu. Atasema, umepata talanta maisha. Je, umefanya nini kwa maisha yako? Unajua huyo ana talanta moja, sio mjinga. Huyo amepata talanta moja, ana akili. Umesikia katika Injili amesema nini? Oh, mimi ninajua wewe ni Bwana, ni ngumu sana. Unavuna mahali wewe hakuna kupanda. Unafanya namna hiyo, na mimi nimefanya nini? Nimechukua talanta yangu kwa sababu kwa hofu nimefanya shimo, nimejificha ndani. Ai, kumbe huyo amepotea kila kitu. Kwa sababu instead tu kutumia akili yako kwa njia mzuri, amelia tu, amekaa tu. Hii ni muhimu sana kufikiria. Maisha yetu ya wakati ujao tunatayarisha hapa duniani. Mara nyingi ninasikia watu wanasema kama watu wa logologo, wanafanya nini? Ni jangwani tu. Sio Radio Jangwani, leo tuna ndani ya Radio Jangwani. Ni jangwa tu, angalia, hakuna kitu. Disco mjinga tu ina grow hapa. Kumbe na Mungu ametoa akili, sio? Amesema enda na weka this ulimwengu a beautiful garden. Na ni uwezo. Lakini inategemea sisi tunafanya nini? Tunatumia namna gani? Zawadi tumepata. Wakati tutaenda pale, hakuna kufanya hesabu. Father Paulo, kanisa ngapi ulijenga? Hapana. Hakuna kitu atasema, Father Paulo, miti ngapi umepanda logologo? Na tumepanda kama around 20,000. Hakuna kitu atasema namna hiyo. Atasema kitu moja. Father Paulo, umefanya nini maisha yako? Na Mungu atasema, ninajua umeanguka, unajua pia wewe ni mtu wa dhambi. Atasema kwa kila mtu namna hiyo. Lakini yeye hakuna kufanya hesabu ya dhambi. Atauliza, je, umefanya nini kwa maisha yako? Umekaa kusubiri? Kama watu mara nyingi wanasema, tunaomba tu, tuone tu, Mungu tu. Hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Ni kulia tu. Na kwa sababu hupendi to take your responsibility, unasema tunaacha na Mungu. It is very easy maisha namna hiyo. Maisha ya Mkristo ya ukweli, you take your responsibility. Unakumbuka kama umepata talanta na unatumia kwa njia nzuri bila kulia. Alafu wakati unaenda pale, umesikia. Mimi natumaini kwa mimi na pia kwa wewe. Mungu atasema, kuja hapa. Felix kuja, David kuja, Veronica kuja, Jane kuja, Blue kuja, Mary kuja. Kuja hapa, umefanya vizuri, umeishi maisha yako kwa njia nzuri. Kuja hapa mtoto wangu. Au kama huyo na talanta moja atasema, enda wewe, wewe mkora, mtu mbaya, umefanya nini? Atasema enda, kaa nje. Umesikia amesema tutaenda kufunga mkono na miguu na kukaa Kilio na kusaga meno. My goodness. Hiyo maneno ni magumu, na ni kwa wale wanakaa maisha yao kwa njia hiyo tu. Wewe fikiria mwaka huu 2020, kwa watu wengi walikuwa shida, wengi wamekufa, wengi sana. Wewe fikiria hapa Marsabit County tu, pesa nyingi they allocated. Fikiria pesa nyingi is coming labda wakati inanyesha maji mingi sana tu, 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 tu. Pesa namna hiyo tu imeenda wapi? Unaona maendeleo wapi? Wewe unafikiria watu wale wanafanya hiyo, wanaenda kujenga wakati jao, labda watajenga hoteli, watajenga big palace in Nairobi, lakini siku ile itakuja pia kwa wao, na Mungu atasema kuja hapa. Oh, mimi nimefanya hiyo, nimefanya hiyo. Hapana, wewe umekaa juu ya kiti hicho, umefanya nini? Umefanya kwa upendo? Umetumia hiyo picture ya watu kuomba pesa, umelia, na sasa watu wale watalia sana, mahali ya kilio na kusaga meno. Usifikirie maisha hapa duniani ni short. Kama wewe unaishi pia 90, miaka moja, miaka how to say, 1000 ni kidogo tu. Fikiria maisha ya wakati ujao ni kwa milele. Fikiria. Tasema na mimi hayo natumaini kwa mimi na kwa wewe. Siku ile itafika, tutaenda pale. Utabeba nini? Have you seen one rendile moja kama yeye ana ngamia 6,000 ameenda kwa wakati wa maisha uzima kwa ngamia? Hakuna. Umeona mtu mmoja ana kondoo kama 600 ameenda kwa kondoo moja? Hapana. Siku ile itafika na sisi tutaenda. Katika desturi ya watu hapa, kama anakufa mtoto, tunachimba kaburi mita ngapi? Ui, karibu jibu. Mita ngapi kama inakufa mtoto? Kidogo tu. Also 1 meter inatosha. Mtu ya kawaida wakati anakufa tunachimba mita ngapi? Kawaida ni mita ngapi? Ni 2, sivyo? Ni kweli? Aha. Kama anakufa mtu anakaa katika kiti kubwa sana, pesa nyingi sana, na watu wa hapa wana heshima sana, mita ngapi? Mita ngapi? 6. Wow. Kumbe mita 6. Wewe fikiria siku ile tutakufa na tutafufuka. Nani atafufuka kabla? Huyo ya mita 6, huyo atakuwa mwisho tu. Na huyo amekufa na wamekaa na pale wanasema huyu hakuna kitu. Huyo atafufuka sana na karibu na haraka. Angalia njia sisi tunafikiria na njia Mungu anafikiria ni tofauti. Ni tofauti. Wakristo wapenzi, hapa duniani hakuna mtu anajua saa yake. Alafu Kichwa na kwa moyo. Tumia kwa njia nzuri. The rest doesn't matter. Sasa fikiria kama siku yako sasa nakuja hapa, malaika ya kifo atasema, hata Paulo tuende, atasema njia ya kila kitu, Paulina tuende, enda kuona bwana yako Dominic. Asema no, subiri, hakuna, tutaenda tu. Na kama mama anajua siku, tumesikia ndani ya somo la pili, ni karibu siku ya kujifungua, ni tayari anaenda tu. Je, wewe ni tayari? Sasa kama unakuja, mimi niko tayari. And I'm not joking. Niko tayari sai tu. I don't have, hakuna hofu. Kama mtu anaishi namna hiyo, kila kitu anagusa, it is became life. Mtu it is not ready, maisha yake, it is really terrible life. Be ready. Na tunafunga kwa mfano. Unajua, I already told you tu Jumapili iliyopita. God siku ile aliumba binadamu alivyo sio sawasawa. Aliumba tofauti kwa sababu kila mtu it is original. Sisi sio photocopy ya mtu mwingine. We are original. Kwa sababu hiyo pia kama mtu amezaliwa bila mkono, bila miguu, it is original. Na ndani ya miji yangu wakati mimi natoka Italy, there is kijana moja bila mkono, bila miguu. Na huyu wewe unasikia maisha yake na furaha sana. Na wakati unaona the other vijana wanalia tu, na anachora kwa mdomo. Hakuna mkono, hakuna miguu, anachora kwa mdomo. Je, na wewe? Na sasa tunafanya our confession of faith. Naimba.
Leta mbele ya Mungu maombi yetu. Tunaomba kwa Kanisa Katoliki, kwa ulimwengu mzima, kwa Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, Wakristo wote, kwa sababu tunafuata kila wakati Injili. Tuombe. Tuombe pia kwa wale anateseka kila siku, kwa wale hakuna chakula, kuna maji, kuna kazi. Tuombe Mungu kama yeye atasaidia wao, fungua akili yao na kufanya kazi, kujaribu kuishi maisha yao kwa njia nzuri. Tuombe. Karibuni sala zenu.
Sala kwa ajili ya amani. Ee Bwana, uijalie amani familia zetu na kaunti yetu ya Marsabit, ili kila wakati wakazi wote wa Marsabit watamani kuishi kama ndugu na dada. Tuombe.
Tunaomba pia kwa wale wana keti juu ya kiti kubwa. Tuombe Mungu kama atasaidia wao kukumbuka ni mtumishi au ni watumishi wa nchi, wa nation. Alafu pesa inapita kwa mkono yao ni kwa watu, sio kwa familia yao. Tuombe Mungu kama atasaidia wao kuwa kweli mtumishi wa watu. Tuombe. Tuombe pia kwa NGO mbalimbali, wana intention mzuri kusaidia watu, lakini barabarani wanapotea njia. Tuombe Mungu kama tasaidia wao kweli kufuata ndoto ya mwanzo, kusaidia watu, fanya si eti watu wata kweli endelea mbele. Tuombe. Kila mtu ana ndani ya moyo yake maombi zake, alafu tunaweka katika mikono ya Bikira Maria na tunaomba Bikira Maria kama yeye atapeleka mbele ya Mungu, na kama maombi yetu ni kwa desire ya Mungu, yeye atajua fanya nini. Alafu kwa imani tuseme pamoja, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunaomba sadaka tuliyotoa mbele ya macho yako wewe mtukufu, itupatie neema ya kutumikia na kutuletea heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yake yeye tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo tunapokuwa bado hapa duniani, tunauona wema wako wa kila siku, na tena tunayo amana ya uzima wa milele, kwa kuwa tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake alimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kuwa fumbo la Pasaka litakuwa heri yetu ya milele. Kwa hiyo sisi tunakushukuru na kutangaza pamoja na malaika uwezo wako tukisema:
Takatifu Bwana, takatifu, takatifu Bwana, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Takatifu Bwana, takatifu, takatifu Bwana, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu Atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Peter na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Tunakumbuka Ambrose Ravasi. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, mitume wenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali pamoja kama Yesu alitufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa mema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ili tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Huyu ndiye Mwana-Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu na sasa tunakuomba kwa unyenyekevu hayo alituamuru mwanao tufanye kwa ukumbusho wake, yafae kutuongezea mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunabaki kwa amani kidogo. Matangazo. Kitu cha kwanza napenda kusema shukrani kwa Radio Jangwani. 2 days ago Father Racho amesema, oh, wale wa Radio Jangwani wanapenda kukuja kwa parokia Logologo. Nimesema uko tayari? Nimesema sio, ndio. Sisi ni kila wakati tuko tayari. Alafu tuseme asante kwa kazi yenu unafanya, kwa sababu pia kwa radio unapeleka neno la Mungu mbalimbali. Hiyo ni kazi ya radio, Radio Jangwani. Alafu asanteni kwa kazi unafanya wewe pamoja na Father Racho. Asante pia John is a seminarista kutoka Kor, Rendile ya ukweli, sivyo? Are you Rendile? Ndio, kwa sababu nimesikia wakati naimba wimbo ya Kirendile kuimba. Alafu John, you want to present your people here, wamekuja.
Padri Paulo na Wakristo wote wa hapa Logologo, tumsifu Yesu Kristo. Basi nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo. Pili ni kuchukua nafasi hii kuwajulisha wageni niliokuja nayo kutoka wale wanaohudumu katika stesheni nambari 106.3 FM Radio Jangwani, Baragumu la Faraja. Hapa mwenye mnamuona ni Samuel Kosgei, Guyo Kodana, Wambas Oleman, na tulikuja pia na DJ wetu Raxon na dereva wetu David. Basi nami kwa majina ni Mseminaristi John Lekamaya Leka Junior kutoka parokia ya Yohane Bosco Kor. Tunasema asanteni sana kwa ushirikiano wenu na pia kwa mashabiki na wasikilizaji wote wa Radio Jangwani walioweza kufuatilia misa hii ya leo, na pia kwa wale wameweza kufuatilia kwa mtandao ya Facebook Live, tunasema pia asante. Mungu awabariki na watakia nyote Jumapili njema. Asanteni.
Matangazo mbalimbali ya parokia yetu. Jumapili ijao Radio Jangwani itakuwa pia in Kamboi. Tuna baraka ya kanisa mpya ya Kamboi. Hapo misa itakuwa pale saa 4 at 10 a.m. kamili tutaanza, na wale wa Logologo karibuni, because Kamboi is parokia yetu. Ninajua already umetayarisha kila kitu. Kesho Parish Council itakuwa saa 4 in Kamboi, kwa sababu we have kumaliza kazi kabla ya baraka ya kanisa in Kamboi. Alafu tunaalika wale wanapenda, karibuni, tafadhali kuja na mask. Hiyo ni muhimu sana. Usicheze na COVID. Wengi wanacheza, lakini usicheze, sio mzuri. Kama Father aliweza kuongea with the mask, I protect myself, but I protect also you. Yeah. It is nzuri kulinda kila mtu. Good. Una matangazo? Sawa. Alafu kesho.
Chanzo tunaenda Kafoi kwa mkutano yetu. Na nakumbuka hiyo junior vijana Alhamisi ijao wamekuja wa good number, lakini we miss some. Usilale nyumbani, kuja. Mkutano ni baada ya misa Alhamisi. Now there is another tangazo is Radio Jangwani atakuja tarehe 18 with mwalimu ya radio kwa PMC. Watakuja hapa tarehe 18 ya mwezi hii huu kufanya nini? There is a program wataanza. Alafu wale wa darasa la 3 mpaka darasa la 7, tarehe 18 means Wednesday, sivyo? Hapa saa 3 kamili tutaanza mpaka 1 p.m. Sawa? Watakuja sama mwalimu na watachagua wale wanaimba, wale wanafanya drama na hiyo, na kwa sababu there is a future, very future, watakuja hapa watafanya drama, music, some other things, songs, na hiyo itakuwa on air. Hii ni Father Racho amesema. Alafu Jumatano from 9 to 1 wale wa PMC darasa la 3 mpaka darasa la 7 kujeni kwa hiyo, na baadaye watasema kitu zaidi. Sawa sawa, sio watoto wa klasi ya kwanza, hapana, darasa la 3 mpaka darasa la 7. Good. Jumapili njema. Na tunasema pia Sunday Radio Jangwani, it is helping us to spread gospel also in this